Sisi kama vijana, kama kwenye eneo letu, eneo lile la vijana ambapo tunapata 4% vijana kati ya yale mapato ya ndani yanayokusanywa na halmashauri, na kwa upande wa jiji la Mbeya mapato yanayotarajiwa kukusanya ya ndani kwa mwaka ujao wa fedha, mwaka huu wa fedha ambao umeanza 22/23 ni bilioni 10.2. Tafsiri yake nini? Sisi tuna mgao wetu wa milioni 500, milioni 433. 433 ile tunahitaji tukope sisi, na mikopo hii haina riba. Baraza la madiwani limeshapitisha bajeti hiyo na utekelezaji ni kwetu. Lakini naomba niwaambie ukweli, msiunde vikundi visivyokuwa na kazi rasmi, mtapata changamoto kurejesha na mtawasumbua waheshimiwa madiwani. Sasa kulinda heshima ya chama, undeni vikundi ili vikundi hivyo viwe imara, vyenye shughuli ya kufanya na halmashauri yenu iweze kuwakopesha. Sasa nitaeleza mambo 10 muhimu ambayo tuyazingatie wakati wa uundaji wa vikundi ili kuweza kupata mkopo. Eneo la kwanza ni kuwa na kikundi. Yaani lazima uwe na kikundi, ndio jambo la kwanza. Eneo la pili, kunakuwa na fomu za maombi ambazo zinatolewa halmashauri. Fika, chukua fomu, utapata na maelekezo. Jambo la pili ni barua ya utambulisho wa kikundi chenu na utaratibu wenu kwenye eneo lenu. Eneo lingine la nne ni katiba. Tunafahamu hata Chama cha Mapinduzi kina katiba imara, si ndio? Si ndio ndivyo? Na sisi vijana kwenye vikundi vyetu tuwe na katiba imara. Katiba imara tusitunge kwa kumwangalia mtu tulionaye kwenye kundi letu. Tutunge katika mazingira ambayo yeyote anayekuwepo anaingia nayo ndani yake. Na kwenye hili niseme, ndugu mgeni rasmi, niseme tu kwamba kwa wale ambao watajiunga kikundi na wakawa wanapata shida ya utengenezaji wa katiba, fikeni ofisi ya maendeleo ya jamii, na kama mtakuwa na changamoto yoyote ya jinsi ya kuandaa katiba, nipo kushirikiana nanyi ili katiba hizo ziwe imara na muweze kuzitumia. Na vile vikundi ambavyo vitaundwa na kuweka katiba yake imara, tukivikagua na kugundua kwamba vina kazi nzuri ya kufanya zinazoingiza kipato, lakini wanashindwa kulipia ada ya ile katiba wandaaji, nitashirikiana nanyi kwenye hilo eneo. Kwa vijana wote mlioko humu ndani, kwa maana ya Chama cha